Vitabu vile vinavyomwambia kwamba hakuna supernatural power, hakuna Mungu, gari lako ndilo Mungu, kama ni nyumba yako ndiyo Mungu na kadhalika.
Mm. Mm. Eti ile gari, Mungu, nyumba yako. Mhm.
Na hayo ndiyo mafunzo ambayo yanapewa wale ambao kwa kweli wao hawamwamini Mungu na ni haki yao pia.
Vijana wengi wameingia kwenye hivi vitabu.
Yeah.
Mm.
Unajua kuna dini mbalimbali.
Eh, kweli. Sasa huyu mama anasema anasikitika kwa sababu amemlea mtoto wake katika background ya Kikristo.
Mm. Yes.
Eh, lakini sasa tokea mwaka jana aanze kusoma hivi vitabu ndio yani sasa mienendo yake, matendo yake yamebadilika kabisa.
Mm. Shida ni moja, Cynthia, utafundisha mtoto dini kutoka mwanzo, lakini akisha kuwa mtu mzima, mimi nafikiri ana haki ya kujichagulia cha kufanya.
Mm. Yep. Mm. Lakini akiwa mtu mzima. Mm. Mm. Ah, lakini inasononesha sana Boni Boni.
Yeah, naelewa, naelewa.
Mm. Inasononesha maanake unatarajia huyu mtoto yani akue pia akiwa mtu mzima, labda akienda kuanza maisha yake yawe maisha mazuri.
Ngoja nikupe mfano kwetu.
Naam.
Kwetu nyumbani sote tumelelewa katika dini ya Kikristo, lakini mmoja ameanza kuegemea katika dini ya Kiislamu.
Mm. Yep. Mm. Eh,
Na for me, if you ask me, ni haki yake.
ni sawa eh.
You think, msikilizaji, mzazi anafaa kucontrol dini ya mtoto wake mpaka mwisho?
Mhm.
Yaani kama umemlelea mtoto wako ama umemlea mtoto wako kwa dini fulani, akitaka kubadilisha, lazima ujikaze, umwambie hapana, hapana.
Hapana. Ni ile ile ambayo umezaliwa nayo ukakuwa nayo ndio utafika nayo mwisho.
Yes. Yes. Do you think wazazi wanafaa kufanya hivyo, kukazia kabisa, kushika kabisa na kuambia watoto wao usitoke kwa hii dini ambayo nilikufundisha?
Mm.
Wacha tusikie maoni yako, sema nasi nambari yetu ya simu.
Mm. Unapiga kwa 0700176699. Vile vile unaweza kuchangia kupitia SMS 22162 ukitanguliza neno Zinga, ama Twitter handle @KBC Radio Taifa, @Bonnie Musambi, @Cynthia_Anyango1.
Yes, very good.
Mhm.